Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi ni ZawadI Machibya. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu kupitia Rhapsody of Realities kwa Kiswahili. Leo ni Jumatano, ni siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa sita, Juni mosi 2022. Ujumbe wetu leo unasema mvua ya Roho. Neno la msingi ni kutoka kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Nalo linasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Ni muhimu sana kutambua jinsi mstari wetu wa msingi unavyofananisha mtembeo wa Roho Mtakatifu katika siku za mwisho kama maji. Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Nabii Isaya aliweka hili namna hii: hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu. Angalia Isaya 32 mstari wa 15. Hosea sura ya 6 mstari wa 3 anasema, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Pia katika Zakaria sura ya 10 mstari wa 1, Biblia inasema, muombeni Bwana mvua wakati wa masika, na Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Kwa hiyo ilikuwa kwamba Roho atamwagwa, atamiminwa kama mvua kutoka juu katika siku za mwisho. Katika siku ya Pentekoste, mvua hii ilimwagwa, ilimiminwa kutoka mbinguni juu ya Petro na mitume wengine wote, na wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Ni Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Kutokea wakati huo na kuendelea, walinena neno la Mungu kwa ujasiri. Siku moja wakati Petro anahubiri katika nyumba ya Kornelio, akida wa Kirumi, Biblia inasema Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44. Aliwanyeshea kama mvua. Kisha katika Yohana sura ya 7 mstari wa 38 tunasoma maneno mazuri ya Bwana. Alisema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kama umekwisha kumpokea Roho Mtakatifu, hii inakuhusu wewe, inazungumza juu yako. Kama vile ilivyokuwa kwa Petro, unaweza kwenda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuhubiri Injili kwa wengine, na Roho Mtakatifu akawashukia juu yao kama alivyofanya siku zile za Biblia. Vifungo vitafunguliwa na magonjwa yatatoweka, laana zitaondolewa na wengi watapokea wokovu. Utukufu kwa Mungu. Sisi ni mawingu yaliyojaa maji na mito ya maji yaliyo hai inatoka ndani yetu. Kupitia sisi haki na wokovu vinachipuka duniani, kama vile Biblia inavyosema, dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage haki. Nchi na ifunuke ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeumba. Angalia Isaya sura ya 45 mstari wa 8. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa huduma ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu, akimimina mito ya maji yaliyo hai kutoka ndani yangu. Mimi ni chemchemi iliyo hai na ninatoa uzima kwa wengine katika jina la Yesu. Amen. Basi masomo zaidi ni kutoka kitabu cha Hosea sura ya 10 mstari wa 12. Neno linasema, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Katika Isaya 45 mstari wa 8, Biblia inasema, dondokeni mbingu kutoka juu, na mawingu yamimine haki, na nchi ifunguke na kuzaa matunda ya wokovu, na haki imee kutoka ndani yake. Mimi Bwana nimeumba.
Na katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 23 neno linasema, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama ya kwanza. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.